Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya au amekiannounce mtu mzima Harmonize Konde Boy. Tunafahamu kwamba bwana Harmonize bwana ameshafanya vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo ametangaza kuvifanya hivi karibuni ni kuhusiana na issue ya listening party ya album yake. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana kipindi ana release album yake mwaka huu hapa mwezi uliopita, ni kwamba alisema kwamba alirelease kipindi yuko Marekani kule, alikuwa yuko katika tour yake ambayo ilikosi takriban zaidi ya miezi miwili, alikuwa Marekani kwa ajili ya hiyo tour. Na katika tour hiyo bwana ni kwamba Harmonize bwana mambo yalikuwa ni mengi sana kiasi kwamba alishindwa kurudi Tanzania kwa ajili ya kurelease album na vitu vingine kama hivyo kama wanavyofanyaga wasanii wengine. Sasa Harmonize alifanya kitu cha kipekee. Alirelease album yake na alikuwa anazungumza na waandishi na wadau wa muziki au wadau wa game yake ya Bongo Flava, mashabiki zake yani kwa ujumla, ambapo alikuwa anazungumza nao kupitia Insta story kipindi siku hiyo alivyo release album hiyo majira ya saa 6 za usiku. Kwa hiyo hakukuwa na sherehe kama vile alivyofanya katika release party ya album yake ya kwanza kabisa ya Afro East, ambapo alifanya release party pale Mlimani City. So baada ya hayo yote kutokea sasa, Harmonize Konde Boy bwana ameamua alivyorudi hapa Tanzania, kwa sababu alipigiwa simu na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kwenda kufanya show katika ile tamasha la maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama kule Arusha. Harmonize ilibidi arudi, akazungumza mambo mengi sana. Yani Harmonize tokea arudi alikuwa na trend sana kutokana na story kibao ambazo ameziachia na matukio ambayo amekuwa anayafanya almost daily. Na this time around bwana akaja akapata ubalozi au no sorry, akaja akapata deal. Akapata deal bwana kwa ajili ya kufanikisha jambo lake. Hii bwana ni business deal kwa ajili ya kufanikisha Harmonize jambo lake la kumalizia ule uzinduzi wa album yake, kwa sababu ile album bwana alifanya kuirelease kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kitu hicho nadhani hakikumfurahisha au hakikufurahisha kabisa management, kwa sababu album imekuwa na mafanikio makubwa, basi lazima ipate ile proper presentation kwa Watanzania au kwa wadau wa game ya Bongo Flava, yani kwa mashabiki lazima ipate proper presentation. Hivyo basi management hususan Jembe akiwa kama manager wa Harmonize aliamua kwamba kuna vitu vikubwa atavifanya kwa ajili ya official release ya album hiyo. Japokuwa album imeshakuwa released na imekuwa na mafanikio makubwa kama nilivyoelezea katika video zilizopita kwamba imetop chart nyingi sana ikiwa kama album bora, yani album namba 1 ambayo imeshakuwa released katika platform tofauti tofauti, kwa sababu hata ile siku tu ambayo albamu hii ilivyoachiwa ilifikisha streams milioni 1 ndani ya streaming platform ya Audiomack kwa hapa Tanzania, ilifikisha stream milioni 1 ndani ya masaa 6. Baada ya hapo ni kwamba ndani ya siku 27 ikawa tayari imeshafikisha streams milioni 10. Na jana tu hapa nimekutoka kuzungumza kwamba albamu hiyo hiyo ya Harmonize bwana, Harmonize amefikisha streams milioni 40 katika mtandao wa Boomplay Tanzania. So ni mafanikio makubwa sana ambayo albamu hii imepata. Kwa hiyo bwana wameamua waipe proper respect, proper release kwa kufanya listening party mwisho mwa mwaka huu hapa, yani tarehe 31 siku ya mkesha wa mwaka mpya. Bwana kutakuwa na release na listening party ambayo tulishaona Harmonize akiwa ameposti video akiwa anasaini brand, akiwa anasaini document kwa ajili ya party hiyo, ambapo amepartner pamoja na moja kati ya hoteli kubwa tu hapa Tanzania ambayo iko pale Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hoteli inakwenda kwa jina la Palm Village, ambapo pale kuna apartment, kuna hotel, kuna venue kwa ajili ya event na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo bwana amepartner nao kwa ajili ya kufanya hiyo release party. Kwa hiyo release party ya Harmonize Konde Boy bwana itafanyika pale Palm Village kwa usimamizi mzito, chini ya usimamizi mkubwa kabisa wa Palm Village wenyewe wamempa hiyo nafasi Harmonize Konde Boy. Lakini ukiachana hilo bwana, ni kwamba Harmonize amefanya kitu cha tofauti katika release party hii ambapo tumeshawahi kuzoea au tulishawahi kuona kwamba hapo zamani bwana hawa watu walikuwa wanafanya business na Harmonize bwana alikuwa akiwa katika release party ya album ya kwanza kabisa ya Harmonize ya Afro East, ni kwamba Harmonize bwana alifanya ile release party kwa only invited, yani invited only, yani kwa watu ambao waalikwa pekee. Bwana, yani Harmonize alifanya ile party kwa ajili ya watu ambao ni waalikwa pekee. Kwa hiyo it means kwamba Watu wengine mashabiki walikuwa wanaangalia kupitia TVE na channel nyingine ambazo zilikuwa zinarusha matangazo hayo, lakini this time around bwana ametoa nafasi kwa watu wote ambao watataka kuwepo katika release party au listening party ya album hii hapa ya High School, basi wanaweza kununua ticket. Kwa hiyo hii hapa ni mara ya kwanza kabisa Harmonize ameamua kwamba afanye hivyo kwa ajili ya kutoa nafasi kwa kila mtu ambaye anataka kuhudhuria, basi apate nafasi hiyo kwa kununua ticket, then anapewa access ya kuhudhuria listening party ya Harmonize Konde Boy ambayo itafanyika mwishoni mwa mwaka huu hapa, mwaka 2021 mnamo tarehe 31 mwezi huu hapa wa Disemba. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize bwana amepata, ukiachana na Palm Village, amepata ubalozi, sorry, amepata kama wale wanaitwa sponsor, yani wadhamini. Kuna kampuni hapa za vinywaji zimedhamini tukio hilo la release party mpaka sasa hivi, ikiwa ndo kwanza hii hapa bwana, ndo kwanza tarehe 20 ameshaanza kupata wadhamini kwa ajili ya listening party hiyo ambayo itafanyika tarehe 31. Leo ndio kwanza kama nilivyokuambia, leo ni tarehe 20, kwa kuna siku 11 zimebaki. So ni kwamba Harmonize bwana ameposti wadhamini ambao amewapata. Kwa mfano kuna bia hapa ya Heineken imempa nafasi ya kuwa moja kati ya watu ambao atashirikiana nao katika release party ya album hiyo, listening party ya album hiyo ya High School. Na pia vile vile kuna kinywaji kingine hapa ni tequila flavored beer ambayo inaitwa Desperado, na wenyewe pia wamepata wameomba kuidhamini au kudhamini shughuli hiyo. Na Harmonize mwenyewe ameposti, ameandika kwamba welcome, yes, welcome to the biggest night, big family Heineken Desperado, tarehe 31 mwezi wa 12, everybody go get your ticket. Ifikapo tarehe 25 mwezi wa 12 hakutakuwa na mauzo ya tiketi tena, akiwa anamaanisha kwamba yani Harmonize ametangaza hapa kwamba watu waanze kununua tiketi sasa hivi, ambapo ikifika tarehe 25 hakutokuwepo tena na mauzo ya tiketi. Kwa hiyo tiketi zitauzwa kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 25 tu. Baada ya hapo zinakuwa haziuzwi tena. Kwa hiyo watu wafanye fasta kwa ajili ya kupata tiketi zao kwa ajili ya kuelekea katika listening party ya albamu hiyo hapo ya Harmonize ya High School Album ambayo itafanyika pale Palm Village chini ya udhamini wa Desperado pamoja na Heineken. So akaendelea hapa kusema kwamba bwana, na wale wengine waalikwa kesho, majina pamoja na mialiko vitaanza kutoka kwa pamoja. Kwa hiyo kuanzia kesho bwana, mtu mzima Harmonize ataanza kuposti nani ataalikwa katika listening party ya album yake pale Palm Village. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea bwana. Harmonize bwana amepata wadhamini, kwa hiyo hiki kitu bwana ni uhakika. Hiyo kitu ni uhakika. Lakini ukiachana hivyo, alitangaza pia Harmonize kuhusiana na sehemu au maeneo ambayo tiketi hizo zinapatikana, kwa sababu nilikwambia kwamba hili ni tukio la kipekee. Ameamua auze mpaka tiketi kwa ajili ya watu wote wapate nafasi, just in case kama unahitaji kuwepo katika listening party ya mtu mzima Harmonize Konde Boy High School Listening Party kutoka pale Palm Village. Kwa hiyo tiketi zinapatikana Palm Village, zinapatikana Kibo Complex pale Tegeta, zinapatikana Mbagala Big Bone, zinapatikana Vunja Bei Kinondoni, zinapatikana Vunja Bei Sinza, zinapatikana Small Planet Tabata, zinapatikana City Mall, zinapatikana Mlimani City GSM. So hayo ndo maeneo ambayo tiketi hizo zinauzwa. Na of course bwana, kama unavyofahamu bwana Mwijaku naye pia ameposti kuhusiana na hiyo issue kumsupport mwanae Harmonize. Ameandika kwamba msanii mkubwa anapokuwa na matukio makubwa haya yanahusisha taasisi na kampuni kubwa ili kukua zaidi. Mkesha wa mwaka mpya pale Palm Village kutakuwa na tukio kubwa la album listening party, sio ya kukosa, ameandika hivyo Mwijaku. So ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.